Sasa unapokwenda kwa mtu kwambia, bwana wewe miaka 20 sasa si tuko hapa hatuja kuona hapa msikitini, atakwambia kwani nikisali dhambi zangu au zako? Kama nikiacha kusali atakayeenda motoni mimi au wewe? Sasa inakuhusu nini? Kama kuchomwa si mimi tu. Bwana nyie endeleeni na sala zenu muende peponi, mimi niacheni nitakwenda motoni, niko tayari. Watu hawasemi hivyo, wanasema kutokamana na approach za wale maduat. Maduati wenyewe washajiona wao ndo bora kuliko wenye kuwalingania. Walinganiaji wenyewe washajiona wao wamefaulu peponi, hapa hapa wanabashiriana pepo, hapa hapa ulimwenguni wanawaita wenzao makafiri hapa hapa. Ina maana wao ndo Waislamu piwa. Hawa wanaweza wakamlingania mtu, hao wanaweza wakamtoa mtu katika kiza wakampeleka katika mwangaza. Angalia mtu aliyeifahamu dini, utaniambia kasema uongo. Uongo unakubalika katika jambo la maslaha. Uongo umetolewa ruksa katika vita. Uongo umetolewa ruksa katika sulh, kumsuluhisha baina ya watu. Huyu bwana kasema unasali msikiti wa mbali, wala hajamuona msikiti wa mbali, lakini anamvuta mtu katika kumrekebisha, na hili likafaulu. Hivi ndio inatakiwa. Yuko bwana mmoja alinihadithia kisa, anasema yupo bwana alikuwa na mfanyakazi wake dukani. Mfanyakazi alikuwa si Muislamu, akamfanyia dawa mpaka siku miongoni mwa siku mfanyakazi yule akawa yuko tayari kusilimu. Sasa akawa bado tu kupiga shahada. Sasa katika pita pita ile pale dukani akapita bwana mmoja katika watu wanaojiona sana kwamba wao wameshaingia peponi hapa duniani kabla ya akhera. Akamuona yule mzee anayemfanyia dawa yule mtu aliyekuwa si Muislamu. Siku ya pili akamuona yuko peke yake yule anayelinganiwa, akamwambia, nimekuona juzi na yule mzee pale anakubembeleza au anakulingania uingie katika Uislamu. Akamwambia ndiyo, nimeshaamua mimi wakati wowote sasa nitaslimu. Akamuuliza yule bwana, sasa ukislimu utaenda msikiti gani wewe kusali? Akamwambia msikiti gani vipi? Si misikiti. Sasa pale kulikuwa na misikiti miwili. Msikiti mmoja ni wa hawa jamaa wanaojiona kwamba wao peke yao ndo wako sawa, misikiti mingine yote sala batili. Ipo misikiti mingi hiyo. Siku nyingine mnaweza mkaona msikiti hapa, mwingine uko hapo pembeni. Nyi mbona mmeondoka mmeenda kujenga msikiti na huu hapa hamujazi? Na ule haufai, ule si msikiti. Pale hakuna sala. Na kila pahala utaona mambo haya yameenea. Misikiti vingi vingi vinajengwa pembeni mwa misikiti mingine kwa sababu tu ya ugomvi na dharau na mambo yasiyokuwa ya maana kati ya Waislamu. Anauliza, sasa utaenda kusali wapi wewe baada ya kusilimu? Sasa kwani nikasali wapi? Si misikiti yote si ya Uislamu? Yote si ni sawa? Akasema ikiwa yule mzee anataka ukasali msikiti wa kwake pale, basi bora hata usisilimu, bora ubakie katika dini yako. La haula wala quwwata illa billah. Kama msikiti ni ule, bora hata kubaki kwenye dini yako. Sababu kuna baadhi ya watu wanaona eti hata bora makafiri kuliko baadhi ya Waislamu walio na sifa kadha kadha wa kadha. Hizi ni chuki au ni kitu gani? Ni dharau au tuziiteje? Sasa hizi vitu vya madhhab leo hivi vilivyokuja ambavyo watu wamekosa ufahamu wa kuvifahamu, wamevitranslate kana kwamba ni sababu ya watu kukatana mapande na kudharauliana. Nyinyi si ndio akina Shafi nyinyi?
Si ndo hawa hawa watu wa kunuti hawa? Unaona msikiti ule si ndo hao jamaa makhurafi? Sasa ingine wanazungumza vitu, watu wa kelele, watu wa kelele, yani nyuradi la ilaha illa Allah. Ukitoa zile tasbih au takbir wanasema kelele, si watu wa kelele au kelele. Yani imefika hadi mtu hatambui anachokifanya. Sasa kama mtu unaona anakosea, usimdharau, usimkejeli, mfuate kwa hoja, mwite katika jambo la sawa kwa njia nzuri. Ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana. Leo dini ya Uislamu imeharibiwa na Waislamu wenyewe. Leo dini ya Uislamu imechafuliwa na walinganiaji ambao hawana nyenzo, hawana silaha, silaha za kuendeleza Uislamu. Maana lazima uwe na tools, uwe na zana. Hawana zana za kuendeleza na kufanyia dawa Uislamu wenyewe, kwa sababu zana au silaha namba moja ya Uislamu mtu aueneze, awe anajua vizuri kitabu cha Qur'ani, na Qur'ani ndiyo iliyotoa mwelekezo, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana.